Kwamba ripoti zote mbili zilikuwa na umuhimu mkubwa sana na ni kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Sijazisoma hizi ripoti, lakini kutokana tu na mlolongo ulivyokuwa ukielezwa, inaonyeshwa kuna mambo mengi ambayo bado tunatakiwa kuyafanya. Bado kuna changamoto nyingi sisi kama serikali, kama viongozi, lakini kama wananchi wa Tanzania tunatakiwa tushughulike katika masuala mbalimbali. Na hii inatugusa zaidi sisi viongozi tuliopewa madaraka ya kufanya kazi, kwamba tuna wajibu sana wa kusimamia maeneo yetu. Mtu wa TAKUKURU ameeleza baada ya kutoa maagizo kuhusu wizi uliokuwa unafanyika kwenye vyama vya misingi na vyama vya ushirika katika mikoa mbalimbali, ameokoa fedha za wananchi zilizokuwa zimeibiwa na kuzirudisha kwa wananchi bilioni 8.8. Sasa swali dogo tu unaweza ukajiuliza, katika maeneo hayo viongozi walioko waliokabidhiwa madaraka na wanalipwa mishahara walikuwa wanafanya nini? Je, katika maeneo hayo hakuna wakuu wa mikoa? Katika maeneo hayo hakuna wakuu wa wilaya? Hakuna makatibu tawala wa mikoa? Hakuna madasi? Hakuna makatibu tarafa? Hakuna maofisa kata? Hakuna wenye viti wa vijiji? Hakuna mabalozi? Hakuna viongozi wa vyama mbalimbali including chama cha kinachotawala? Kwa nini ifikie wananchi wa kawaida wamelima mazao yao, hawalipwi fedha zao, viongozi wapo, wako ofisini, wana magari, wana simu, bilioni 8.8 ziwe zimeliwa za wananchi na sisi tupo? Siku moja nilimwambia Waziri Mkuu, na nataka niseme hapa kwamba Waziri Mkuu, unatoka Lindi. Nimekuwa nikikusikia mahali pengine unakemea kemea vizuri sana. Kwa nini wananchi wa Lindi wadhulumiwe ufuta wa bilioni 1.2? Na wewe Waziri Mkuu upo na wananchi wa Ruangwa ni miongoni mwao. Hii ndiyo changamoto sisi viongozi tulionayo. Hatuwezi kila mahali panapotokea matatizo tunasubiri PCCB. Haiwezekani. Sisi viongozi tunafanya nini? Kwa nini tuwe na haya madaraka? Kwa nini mpaka chombo cha kushughulikia na rushwa ndio kiende kikafanye kazi na kuwarudishia wananchi pesa zao ambazo wamelima wao kwa nguvu zao, lakini wamedhulumiwa? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana PCCB kwa kazi nzuri mlioifanya. Tena nafikiri hutakiwi kuwa kaimu, kuanzia leo wewe uko moja kwa moja kabisa. Kama umeweza kurudisha bilioni 8.8, utarudisha mabilioni mengine ambayo yanadhulumiwa kwa Watanzania. Umetimiza wajibu wako pamoja na chombo chako. Pamoja na kwamba wapo ndani ya chombo chako wabaya wabaya wachache, hasa huyu wa Kinondoni na watu wake wane. Ninajua hiyo issue naifahamu. Hapa hapa kama yupo hapa hapa ajue ndio ubaya wangu mimi, nachapa hapa hapa. Lakini kwa kweli taasisi hii imefanya kazi nzuri. Lakini nitoe wito, sisi viongozi, kuanzia mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, mawaziri, mpaka kule chini, Tuendelee kutimiza wajibu wetu.